Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye tayari yuko pamoja na sisi kwa ajili ya kutuhudumia siku ya leo. Ninajua neno lako ambalo linaenda kutuvusha na kutupeleka kwenye engo nyingine katika kukufahamu wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Unaweza ukaketi hapo ulipo. Mungu awabariki sana pia. Tunaendelea na series yetu
We'll continue with our series.
na leo nitafundisha kwa sehemu ya mwisho,
Today I'll teach in the last part,
alafu wiki ijayo itakuwa ni ya maombezi.
and the next week will be for prayers.
Na kama ni mara ya kwanza
And if it's your first time
na haujafuatilia haya mafundisho,
and you haven't followed these teachings,
unaweza kwenda kuangalia kwenye YouTube
you can go watch it on YouTube
kuanzia part 1 nafikiri mpaka part 3.
from part 1 to part 3.
Utaelewa nini hasa ambacho tunaenda nacho.
You'll understand exactly what we're teaching.
Lakini tunataka tu finalize Jumapili ijayo
But next Sunday we'll be finalizing
ili tuweze kuendelea na mambo mengine.
in order to continue with other things.
Na watu wengi sana wamekuwa wakijiona
Many people have seen themselves
kila siku nilivyokuwa nikizidi kufundisha,
as they continue to teach.
wamekuwa wakijiona kwenye maeneo ambayo wamekwama
They've been seeing where they've been stuck
na maeneo ambayo hayajaleta matokeo.
and places that haven't bared results.
Jumapili iliyopita
Last Sunday,
nilikuwa na mama mchungaji
I was with a priest.
kutoka Tanga, najua na leo yupo.
I know she's here today.
Alikuwa ananisimulia namna ambavyo amelifuatilia hili somo,
And she told me how she followed me.
akaona hana namna, lazima atoke Mbeya aje Dar es Salaam.
She knew she had to come from there to Dar es Salaam.
Amekuwa kwenye huduma zaidi ya miaka 15,
She's been in ministry for more than 15 years.
lakini watu hawazidi hata 40.
But there's no more than 40 people.
Lakini kibaya zaidi,
And even worse,
yeye ndo anaumwa, wanaumini ndo kila siku wanamuombea yeye.
she's the one who's sick and people are praying for her.
Kwa amekuwa yeye ndo anahitaji msaada wa kiroho kuliko waumini wake.
So she needs more spiritual help than the followers.
So alipotazama haya mafundisho
So when she heard this teaching,
akajua kabisa kuna eneo ambalo wamebana.
she knew there was somewhere that she's stuck.
Ukiona neno la Mungu linakuja na linakuonyesha kitu,
When you see God's word showing you something,
jua huo ndo ufunguo ambao Mungu ameuachilia.
know that is the key God has released.
Kwa Jumapili ijayo tutaenda kufinalize.
So next Sunday, we'll go to finalize.
Basi leo tutasoma
Today we'll read
kutoka kwenye Samueli wa kwanza.
from 1 Samuel
Tutasoma kuanzia mlango wa 16
chapter 16,
mstari wa kwanza mpaka 13.
from verse 1 to verse 13.
Hii ni historia ya Daudi,
This is the story of David.
namna ambavyo kile Mungu alichoweka ndani yake
The way what God placed in him,
ilivyokuwa ngumu kuja kwenye uhalisia.
it was hard to come to reality.
Kwa naomba nisomee Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka 13.
1 Samuel chapter 16, verse 1 to verse 13.
Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana.
Akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka. Nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye madhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli. Naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna mtu ambaye anafurahishaga kumsoma kama Daudi.
There's no one I enjoy reading of than David.
Kuanzia historia yake ya kuingia kwenye ufalme,
From the way he entered the kingdom,
alivyoboronga akiwa kwa mfalme, lakini namna ambavyo alikuwa na moyo wa toba.
the way he messed up with the king, but the way he had a heart of repentance.
Kila wakati alipokuwa amejikosea
Every time he wronged him, he would go back to God.
alikuwa anamrudia Mungu. Lakini leo nataka nikuonyeshe resistance
Today I want to show you the resistance
aliyokuwa nayo kabla hajaingia na kukikalia kile kiti.
that he faced before sitting on that seat.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nitamzungumzia sana Samueli,
Praise the Lord. Today we'll speak of Samuel, David,
Daudi na babake Daudi.
and David's father.
Kwa hiyo tadili sana na hao watu watatu,
So we'll deal with those three people,
namna ambavyo walihusika
the way they were involved,
na namna ambavyo walipata changamoto
and the way they had the challenges
kabla Daudi hajapakwa mafuta
before David was anointed to become the king.
ya kuwa mfalme. Unapomzungumzia Samueli,
When you speak of Samuel,
unazungumzia manabii wakubwa sana.
you speak of a great prophet.
Ni nabii ambaye alikuwa na uwezo wa kusikia isivyokuwa kawaida,
He's a prophet who was able to hear more than normal.
na ni moja kati ya manabii ambao
And he's one of the prophets who
waliitwa na Mungu akiwa bado wadogo.
was called by God when he was very young.
Kwa hiyo walikuwa na experience kubwa mno
So he had great experience
ya kumsikia Mungu na kuweza kuinterpret nini Mungu anakitaka.
of hearing God and interpreting exactly what God wants.
Lakini pia alikuwa kwenye ile level ambayo Mungu alikuwa anamtumia kwa ajili ya kuwaweka wafalme.
But God would also use him to anoint kings.
Kwa hiyo yeye alikuwa na uwezo kumuondoa mfalme,
So he could remove a king,
lakini pia alikuwa na uwezo wa kujua nani anayetakiwa kukaa kwa wakati huo.
but he could know who should be king for that time.
Kwa hiyo alikuwa si nabii mdogo,
So he wasn't a small prophet.
alikuwa ni nabii mkubwa sana.
He was a very great prophet.
Sasa ukisoma mstari wa kwanza, nisomee mstari wa kwanza, utaona Mungu anazungumza na Samuel.
When you read verse 1,
Nisomee mstari.
Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Ukisoma hiyo sentensi ya Mungu inachanganya sana.
this phrase is very confusing.
Wakati anazungumza, aliyekuwa kwenye kiti cha ufalme alikuwa ni nani?
While he's speaking, Saul was the one in the throne.
Lakini ukimsikiliza Mungu anachokisema, anasema nimemka.
But when you listen to what God is saying, he says, I have rejected him.
Kwa si kila aliyekuwa kwenye kiti amekubaliwa.
It's not everyone who's on the seat has been accepted.
Si kila aliyepo kwenye title amekubaliwa.
Not everyone with a title has been accepted.
Kuna wengine wanasubiri tu kuondolewa.
Some are just waiting to be removed.
Ndio maana ukisikia Mungu anazungumza na wewe kwenye position ya kazini kwako,
That's why when God speaks for your position at your job,
usimwogope yule aliyekikalia kiti.
don't be afraid of the one who's there.
Kwa sababu kuna wakati mwingine tayari kwenye nafasi yake katika ulimwengu wa roho haipo.
Because in the realm of the spirit, they've already lost it.
Though Sauli alikuwa ni mfalme,
Though Saul was the king,
lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa ameshakataliwa.
but in the spirit, he was already rejected.
Alafu kisoma vizuri, Mungu anasema ameshamchagua mfalme
And when you read carefully, God said he's already chosen the king, and he's there shepherding.
na mfalme yuko machungoni. Kwa hiyo katika nchi kuna mfalme ambaye sio mfalme,
So in the country, there is a king who is not the king,
na kuna asiye mfalme ambaye ndio mfalme.
and there's someone who's not the king who is actually the king.
Na kwenye maisha haya ndio jinsi ilivyo.
And that's how it is in life.
Kuna watu wako kwenye position tofauti tofauti,
Some people are in different positions, but they're not their own positions.
lakini hizo position sio za kwao. Na kuna watu hawajakalia hizo position, lakini hizo position ni za kwao.
But there's people who are not in those positions, but they possess those positions.
Ili asiyekuwa amekalia hiyo position akalie position,
For the one who's not there to sit on those,
anahitajika aje Samuel.
we need a Samuel to him.
Na asije tu Samuel kawaida, aje Samuel na pembe ya mafuta.
And not just a normal Samuel. He should come with a horn of oil.
Kwa hiyo nikiona ya uhubiri, ninasimama nafasi yangu kama Samueli.
So as I'm preaching, it stands as Samuel.
Kwa sababu kuna watu lazima waondoke sehemu, alafu kuna watu lazima waingie sehemu.
Because people must be removed for others to sit there.
Mungu akazungumza na Samuel, akamwambia nenda kwenye mji mmoja
God spoke with Samuel. He said, go to one city.
unaitwa Bethlehem.
It's called Bethlehem.
Najua wewe unampenda sana Sauli,
I know you really love Saul,
lakini Sauli anakera na nimemvumilia muda mrefu,
but he really disturbs me. And I've really waited for a long time.
na imefika sehemu inabidi nimwachie aende.
And I've reached the point I must release him to go.
Na mimi Mungu nimeshachagua mfalme mwingine.
And I, God, I've already chosen a new king.
Kwa hiyo nataka ubebe pembe ya mafuta.
I want you to take a horn of oil.
Ukishabeba hiyo pembe ya mafuta, nenda mpaka kwenye nyumba ya Yese huko Bethlehem.
When you take that horn of oil, go to Jesse's house in Bethlehem.
Na ukifika hapo nitakwambia unayetakiwa kumpaka mafuta.
And when you get there, I will tell you the one you should anoint.
Kumbuka,
Remember,
uwezo wa kusikia wa Samuel
Samuel's ability to hear was very great.
ni mkubwa sana. Mpaka anapewa details za eneo analotakiwa kwenda na anapewa na jina.
Until he's given details of where he should go and a name,
Unaweza ukaelewa sio prophet wa kuoteaotea.
he's not a small prophet.
Kwa anaenda akijua wapi anatakiwa kwenda, kwenye nyumba ya nani anatakiwa kukutana nao.
So he knows where he should go, to whose house he should go.
Lakini kuna kitu cha ajabu kinatokea sasa.
But there's something shocking that happens.
Nisomee kuanzia mstari wa pili.
From verse 2.
Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Endelea.
Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samweli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka.
Subiri. Mungu anazungumza na Samueli, anamwambia ukifika nyumbani kwa Yese nami nitakuonyesha.
God says, when you arrive, I will show you.
Nataka ukumbuke hichi.
I want you to remember this.
Nami nitakuonyesha utakayotakiwa kuyatenda.
I will show you what you must do.
Kwa hiyo tayari ana agano na Mungu kwamba ukishafika kwenye hilo eneo,
So he has a covenant with God that when you arrive in the location,
kitu cha kwanza kitakachotokea nitakuonyesha.
the first thing that will happen, I will show you.
Si nimekuambia ukampake mafuta?
I told you to anoint him.
Manake nitakuonyesha moja kwa moja yupi wa kumpaka mafuta.
I will show you directly which one you should anoint.
Kwa wala hutapata tabu.
You won't have any trouble.
Ila utakapokuwepo tu kwenye hiyo atmosphere,
But when you're in that atmosphere, I will tell you it's him, and you will anoint him.
nitakwambia ni huyo, alafu utampaka mafuta. Mungu akikwambia namna hiyo, unajua kabisa hakutakuwa na struggle, si ndio?
You know there's no struggle when God says that.
Kwa sababu God is very faithful.
Sababu Mungu ni mwaminifu.
Endelea.
Nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Subiri hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alipofika pale, title ya Samuel ilikuwa ni kubwa sana.
When he arrived, he had a great title.
Kwa alipoingia tu kwenye ule mji, akapokelewa na wazee.
So when he entered the city, he was greeted by elders because they knew his power.
Maana walikuwa wanajua uwezo wake. Kitu cha kwanza wakamuuliza, umekuja kwa amani ama kwa shari?
They asked, did you come in peace or not?
Maana wanajua nabii anaweza akaja akatangaza moto nchi nzima.
Because they knew what a prophet could do.
Akamwambia, nimekuja kwa amani na nimekuja kwa ajili ya kutoa dhabihu.
He said, I come in peace. I came here to sacrifice.
Kwa akamwambia
And he told them
aletwe mzee Yese na watoto wake.
they should bring Jesse and his children.
Na mzee Yese alikuwa na watoto 8.
And Jesse, he had 8 children.
Na mtoto wa mwisho wa mzee Yese
And the last child of Jesse was David.
ndo alikuwa Daudi. Mzee Yese amepewa habari
Jesse was given the news
kwamba Samueli amekuja na amekuja na pembe ya mafuta.
that Samuel has arrived and he's come with a horn of oil.
Mmoja kati ya watoto wako amechaguliwa na Mungu kuwa mfalme.
One among your children has been chosen by God to become king.
Kwa njoo walete watoto wako wote.
So come and bring all your children.
Mzee Yese
And Jesse
akaleta watoto wake 7,
brought 7 of his children.
akamwacha mmoja.
He left 1.
Kwa nini aliamua kumwacha mtoto mmoja?
Why did he decide to leave one child?
Manake mzee Yese
That means Jesse,
katika watoto wake 7 alikuwa akiwaangalia ndio wanaonukia nukia angalau kuwa wafalme,
among his 7 children, when he looked at them, are the ones who look worthy to become king, but not the 8th one.
lakini sio kale kanane. Kwa hata aliposikia kwamba kati ya mtoto wako mmoja,
So when he heard among your children, in his mind, he had removed David,
kichwani kwake alishamtoa Daudi kwamba sio mmoja wao.
that he's not among them.
Kwa akawaleta 7.
So he brought the 7.
Na ukisoma huo mstari vizuri, Biblia inasema walipokuja
And when you read that verse, when they came,
nabii wa Bwana Samueli akawatakasa.
the prophet of God, Samuel, he consecrated them.
Na mimi nilikuwa nafikiria baada ya kumaliza tu kuwatakasa, Mungu angezungumza
And I used to think, after consecrating them, God would speak
na Samuel kama alivyomwahidi.
to Samuel as he had promised.
Lakini ukisoma mstari,
But when you read this verse,
nisomee mstari wa 5 na wa 6.
verse 5 and 6,
Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu, jitakaseni. Njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Ndio nataka hiyo. Biblia inasema
the Bible says,
nabii akamwangalia mmoja kati ya watoto.
the prophet, he looked at one of the children.
Biblia inasema akamtazama, alafu akasema.
He looked at him. And then he said,
Ukisoma kikawaida kawaida unaweza ukashindwa kuelewa.
when you read it normally, you might not understand.
Any prophet ili apate information za mtu ni lazima kwanza amtazame.
Nabii yoyote, in order to get someone's information, he must look at that person.
Anapomtazama ana receive information.
When he looks at them, he receives that information.
Kwa hiyo akiwa ndani ya ile nyumba,
So while he's in that house, God told him,
Mungu alimwambia utakapofika tu
the moment you arrive,
nitakueleza unachotakiwa kukifanya.
I will tell you what to do.
Sasa Samueli amefika,
Samuel has arrived
amekaa, lakini ghafla anashangaa Mungu hasemi chochote.
and he's seated. Suddenly he's shocked. God doesn't say anything.
Kwa hiyo akaanza kumeditate, akaanza kutafuta information.
So he started to meditate. He started to look for information.
Unapataje information? Kwa kumwangalia mtu.
How do you get information from looking at someone?
Na akimwangalia mtu spiritual senses zinafunguka, alafu anapata taarifa juu ya huyo mtu.
His spiritual senses open up. And then he gets information with that person.
Kwa hiyo akamwangalia Eliab,
So he looked at Eliab.
na alipomwangalia kuna mawazo yakaja ndani yake.
And when he looked at him, there are thoughts that came inside of him.
Swali la kujiuliza, kwa nini atmosphere ilikaa kimya kwenye ile nyumba
The question to ask, why was the atmosphere silence in that room?
mpaka ikamfanya Samuel aanze yeye kutafuta?
That made Samuel start to search himself.
Sasa sijui kama nitakufundisha kitu kigumu. Kwenye prophetic kuna wakati ambao hauhitaji kutafuta,
In the prophetic, there's a time where you don't need to search.
sauti ya Mungu inakuwepo tu.
God's voice is there.
Yaani hauna mpango wa kumsikia, then Mungu anaanza kuzungumza juu ya mtu.
You don't plan to hear him, but God starts to speak to you.
Lakini kuna wakati ambapo ile maturity ulionayo inakufanya uskani, utafute ili uweze kuisikia sauti ya Mungu.
But there's a time that the maturity that you have, it makes you scan and search in order to hear God's voice.
Samueli aliingia kwenye kutafuta,
Samuel started to search,
lakini hiyo haikuwa ahadi ya Mungu.
but that wasn't God's promise.
Mungu alimwambia ukifika tu
God says, when you arrive, I will speak to you.
nitazungumza na wewe. Manake utaanza kuona kwenye ile eneo walilokuwepo tayari kulikuwa kuna resistance ya sauti ya Mungu.
You've seen the location they were at. There was already a resistance to God's voice.
Kuna mazingira ambayo yalikuwa yanataka yatengenezeke ili ile pembe ya mafuta ikakae juu ya kichwa cha mtu mwingine.
There's a scenario that wanted to be happening. For that horn of oil to be upon someone else's head.
Biblia inasema alipomwangalia Eliab
When he looked at Eliab,
akaona kabisa huyu
he saw that this one,
mbona ana qualify, nikimwangalia ni mrefu na ana mwili, huyu anafaa sana kuwa mfalme.
he qualifies. When I look at him, he's tall and he has a body. He is very fit to be king.
Akiwa anataka kuconclude,
As he wants to conclude,
Mungu akachip in.
God spoke up.
Some mstari unaofuata.
Mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake, urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu Huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Ukisoma hii sentensi ya Mungu, itakiwa Mungu amwambie nabii anayejifunza kuona.
When you read this, God's phrase, he should have told someone who's learning to see.
Lakini ukisoma vizuri unaweza ukaelewa hata hali ya Mungu ilikuwaje, ni kwenye furaha au huzuni au hasira.
But when you read carefully, you could understand the state God was in.
Maanake tunazungumza na nabii ambaye amemsikia Mungu kwa muda mrefu.
Because it's a prophet who has experience, and he says,
Alafu anamwambia, anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu anavyoangalia.
do not look on his appearance or on the height of his stature, because what does this mean?
Manake ni nini? Samueli alipokuwa kwenye lile eneo, ghafla kuona kwake hakukuwa kuona kwa nabii.
Samuel, when he was there, his seeing suddenly was not seeing of a prophet.
Alianza kuona kama binadamu.
He started to see as a human.
Ndio maana Mungu anamwambia, sikiliza Samuel, kuna namna ambavyo nakuona sio kama ninavyokujua.
God says, listen, Samuel, there's a way I see you, not as normal.
Usiangalie kama mwanadamu.
Don't look as humans look.
Usiangalie urefu, usiangalie umbo.
Don't look at his height. Don't look at his stature.
Mimi ninaangalia ndani.
I look inside.
Swali la kujiuliza ni kweli Samuel alikuwa anahitaji hii shule kwa kipindi hichi?
The question to ask yourself, did Samuel really need this at that time?
Nabii wa nchi.
A prophet of the nation.
Manake kuna kitu ambacho kilianza kuleta resistance.
That means there was something that was bringing resistance.
Na shida haikuwa kwa Samueli.
And the problem wasn't with Samuel.
Shida haikuwa kwa Mungu.
It wasn't with God.
Shida ilikuwa ni kitu kilichoko ndani ya Daudi.
The problem was what was inside of David.
Nitakuonyesha huko mbele.
I will show you later on.
Samueli anapata shida
Samuel has trouble
sio kwa sababu hawezi kusikia.
not because he cannot hear.
CV yake inamlinda.
His CV protects him.
Lakini kuna mtu anatakiwa kuwekwa mafuta.
But someone must be anointed.
Na katika ulimwengu wa roho una resist huyo mtu asiwekewe mafuta.
And the realm of the spirit is resisting that.
Na ukisoma hiyo mistari mmoja baada ya mwingine utashangaa sana.
And when you read these verses, you'll be very shocked.
Badala ya Samueli kumuuliza Mungu ni yupi,
Instead of Samuel asking God, who is it?
walikuwa wanapanga mstari.
They were in a line.
Anakuja na kichwa,
And he comes with a head,
ameshika pembe.
with a horn of oil.
Akifika pale Mungu anakasirika, anamwambia sio huyo.
And then God says, it's not him.
Anamwambia sogea, njoo mwingine. Je, ilikuwa ina lazimu ifanyike ya namna hiyo
Must it have been done in that way?
mpaka wakaisha saba?
Until 7 of them were done.
Samuel anashindwa kumuuliza Mungu, katika hawa saba waliopo ni yupi?
Samuel cannot ask who among the 7.
Mungu angemwambia kuna mtu anaitwa Daudi na hayuko hapo.
God would have said there's someone called David and he's not here.
Lakini wale saba wamefika mule ndani.
But the 7 are inside,
Na wakiwa mule ndani wanajijua kabisa mmoja wao kati ya sisi
and they know one among us is going to become king.
anaenda kuwa mfalme. Kwa wa kwanza anapokosa anajua labda wa pili.
So we know maybe it's the second one.
Wakaenda wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba.
The second and the third, the fourth, the fifth, the sixth, till the seventh.
Mungu anawakataa.
And God is rejecting them.
Sikiliza, kwenye ile nyumba kuna dhabihu tayari ipo, imeandaliwa.
Listen, in that house, there's a sacrifice there. It's prepared.
Kuna mafuta kwa ajili ya kumpaka mfalme, lakini mpakwa mafuta hayupo.
There is oil to anoint the king. But the anointed one is not there.
Waliojaa kwenye kile chumba wote hawaqualify kupakwa hayo mafuta.
Those who are filled in the room, they all don't qualify to be anointed.
Utaangalia katika familia walikuwa watu 8, mafuta yalikuwa kwa mtu mmoja.
You will look in a family, there were 8 people. The oil was for one person.
Sehemu iliyokuwa na mafuta ilifuatwa na watu 7 wasio sahihi.
The place with the oil was followed by 7 people who don't qualify.
Manake watu wasio sahihi ndio watu wanaokimbiliaga nafasi.
That means those who don't qualify are those who run for positions.
Watu wanaojua nafasi walizonazo na kujua majukumu yaliyoko kwenye zile nafasi, waga wanatamani kukimbia hayo majukumu.
Those who know the positions they have and the responsibilities, they want to run away from it.
Siku moja nilikuwa naongea na watu wawili,
One day I was speaking to two people.
ni watumishi, wanagombana,
They are ministers, and they were arguing.
wana mzozo. Shida ni nini? Wanagombaniana daughter na son.
They're fighting for a daughter and son.
Naambia hawa ni ma spiritual son wangu, wewe au ya kwangu. Nikamwambia laiti mngejua mimi ningeweza kuwagaia wote.
If only you knew I could give you all.
Kwa sababu being a spiritual father ni mzigo.
Because it's actually a burden.
Manake kuwa cover ya mtu before huyo mtu ajawa attacked, hizo spirit lazima zidili na ile cover iliyoko pale juu.
That means being someone's covering. Before this person is attacked, those spirits will deal with the covering on them.
Ndio maana watumishi wengi wanavamiwa.
That's why many ministers are attacked.
Ndio maana ya coverage.
That's what covering means.
Na hata kama huyo mtu atapata attack, manake ule upako ulioko juu yako utakuwa lazima uweze kumdeliver yule mtu.
Even if that person gets attacked, that means the anointing you have must deliver them.
Kwa hiyo it's a responsibility. Kwa ukimwona mtu anayeng'ang'ania, unajua kabisa huyu ni mmoja kati ya wale saba.
So when you see someone running for it, you know it's one among the seven.
Kwa sababu wamefika kwenye nyumba haraka.
Because they've come there very fast.
Na kama ni kipindi kile manake wamepiga na suti zao.
That means they've dressed very well with suits
Pulizia zile perfume expensive.
and expensive perfumes.
Maana nikitoka ndani ya hii nyumba sijui hata mwendo nitakaotoka nao utakuwaje.
Because when I leave this house, I don't know how I'll walk out.
Alafu yule anayefaa ameshika fimbo anakimbizana na mabeberu.
And the one who is worthy is shepherding.
Ikafika sehemu Samueli akamuuliza,
And Samuel asked,
mzee, katika wote hawa kuna kitu ambacho ninakitafuta
among all of these, there is something that I'm looking for,
na hicho kitu sijakipata.
and I haven't found it.
Je, hauna mtoto mwingine?
Do you not have any other son?
Baba mzazi ndo alikuwa mtu wa kwanza wa kutaka Daudi asifikie kwenye hatima aliyoitiwa.
The father was the first person to want David to not reach his destiny,
Kwa sababu baba alimwacha
because the father had left him
sehemu ambapo alitakiwa amlete.
somewhere where he should have brought him.
Na kwa sababu Daudi alikuwa ni mchungaji
And because David was a shepherd of sheep,
wa kondoo, manake alipewa jukumu
that means he was given the task to go and shepherd,
la kwenda kuchunga. Wakati wengine wote wanapewa jukumu
while others are given the task
la kuja kuandaliwa ili wapakwe mafuta, lakini kuna mtu mmoja amepewa jukumu la kuingia machungani.
to be prepared for anointing. But there is one person who's told to go and shepherd.
Ngoja nizungumze na wazazi.
Let me speak to parents.
Be very careful ukiwa na watoto.
Kuwa makini sana when you have children.
Unayemdhania ndiye anaweza akawa sie.
The one you think is may not be the one.
Usije ukaweka priority ya kuwekeza kwa mmoja ukamsahau mwingine.
Don't invest in one and forget the other.
Usimwache mwingine machungoni ukamuingiza mwingine shuleni.
Don't leave the other shepherding and take one.
Inawezekana wa machungoni ndo atakayekuja kumsaidia yule wa shuleni.
The shepherd could be the one to help the one in school.
Mzee alikuwa akimwangalia Daudi, anaona haisomi, haqualify.
When Jesse looked at David, he saw that he's not the one. He doesn't qualify.
Na ukiangalia Samuel alivyomwangalia Eliabu, Biblia inasema alikuwa limepanda.
And when Samuel looked at Eliab, he was of great stature,
Kwa alikuwa ni mtu kama anaonekanika kabisa kwenye kiti cha ufalme anaweza.
so he looked like someone who's worthy.
Lakini unaona qualifications za Daudi.
But look at David's qualification.
Biblia inasema alikuwa kijana mwekundu.
He was a red man.
Yaani kalikuwa ka kijana handsome, kateke kateke tu. Kwa macho ya kawaida hakaqualify kukaa kwenye kiti cha ufalme.
So with normal eyes, he doesn't qualify to sit on the throne.
Kwa mzee akiangalia ile familia yake, anaona hawa saba hawa, kuna mmoja anaenda kukalia kiti.
So Jesse, when he looks at his family, he sees these seven. One of them is sitting on the throne.
Lakini kumbe anayekalia kiti yuko machungani.
But the one who will sit on the throne is outside shepherding.
Hata ungepewa nafasi ya kuingia kwenye kile chumba, usingeweza kukumbuka kwa habari ya Daudi.
Even if you had the chance, you wouldn't have remembered David.
Siku zote wanaoletaga mabadiliko kwenye nchi, kwenye mikoa, kwenye dunia ni wale watu ambao wanaonekanikaga hawawezi.
Those who bring change to the world are those who look like they can't do it.
Qualification namba moja ya mtu anaye qualify kufika kwenye ukuu ni huko kuonekanika huyo mtu hawezi.
The first qualification for someone to reach greatness is them looking like they don't qualify.
Siku moja nilikuwa naomba,
I was praying one day.
Nilikuwa naomba kwa habari ya huduma.
regarding the ministry.
Na nilikuwa namuuliza Mungu watu gani ambao natakiwa kuwasaidia wafike ambapo Mungu anataka wafike, ili tunavyozidi kutanuka kufungua mabranch waende.
And I asked God, who should I help to reach where he wants them, for them to go to branch?
Then Mungu akamleta mtu mmoja.
God brought up someone
Akamleta mtu mmoja kwenye vision.
in a vision.
Nikamwangalia.
And I looked at them.
Nikasema, huyu hivi ni wewe Mungu au ni mimi?
I said, is it you, God, or is it me?
I'm telling you the truth. Nikamwangalia kwa sababu moja.
For one reason,
When I look at her, sikuona kabisa, wala sikuwahi kufikiria, wala sikuwahi kuwaza.
ninavyomwangalia, I would have never thought or never imagined.
Lakini nikaangalia nikasema, Mungu,
But I said, God, inawezekana kweli?
is it possible? Nikasema let me fast.
Nikasema wacha nifunge.
Kumbuka angeleta jina la mtu mwingine hata nisingefunga.
I wouldn't have fasted if it was someone else.
Manake kichwani kwangu akili zinagoma.
That means in my head, it's not making sense.
Nikafunga siku 3.
I fasted for 3 days, looking to see the truth.
Natafuta kujua ukweli wa hilo jambo. Then ikatokea tena mara ya pili.
And it happened the second time.
Alafu ikaja kama order.
And then it came as an order.
I was surprised.
Nilishangaa.
Nilipoona ile kitu nikasema simshangai sana mzee Yese.
When I saw that, I said, I'm not surprised at Jesse.
Hata mimi nilikuwa Yese upande wa rohoni.
I was also Jesse in the spirit.
Kwa sababu kuna namna ambavyo akili yangu ilikuwa inagoma.
Because my mind didn't accept it.
Kwa sababu ukimwangalia kuna namna tu
Because when you look, there's a way
hakubaliki.
that they're not accepted.
Biblia inasema Samuel
Samuel, the Bible says,
akamuuliza yule mzee,
he asked the man,
hauna mwingine?
do you not have another son?
Hauna mwingine?
Do you not have another one?
Mafuta yapo, nabii nipo, lakini kuna kitu kinakosekanika.
The anointing is here. The prophet is here. But there's something that's missing.
Nimekuja kabisa na dhabihu, sadaka ipo.
I've come with a sacrifice.
Nikisha mpaka mafuta tunatoa na sadaka.
When I anoint him, I give the offering.
Lakini hii ibada haiwezi kukamilika bila huyo mtu kuwepo.
But it cannot be complete without the person to be here.
Biblia inasema mzee Yese akasema, kapo kajamaa ka mwisho,
The Bible says, Jesse said, there is the last one.
kako kanachunga ng'ombe huko.
He's out there shepherding.
Samueli akasema akaitwe.
And Samuel said, let him be called.
Imagine Daudi anachunga,
David is keeping sheep.
akiwa busy anachunga,
As he's busy doing that,
kuna sehemu Mungu yupo na mtumishi wa Mungu yupo, na ni siku ambayo inaenda kubadilisha maisha yake, lakini yuko busy anafanya kitu kingine, hana hata taarifa ya kinachoendelea.
there's somewhere God is, and a minister of God. And it's the day that will change his life. But he's busy doing something else. He has no idea what is happening.
Lakini Mungu alivyo mwema, amesimamisha event ya watu ambao tayari wamekwisha takaswa, lakini wamenyimwa mafuta.
But the way God is good, he stopped the event of people who have been consecrated, but they've not been given oil.
Wametakaswa lakini wamenyimwa mafuta, kwa sababu mafuta yanamsubiri mtu aliyoko machungoni.
They're consecrated, but they don't have oil because it's waiting for someone who's shepherding.
Biblia inasema
The Bible says
Daudi akaitwa.
David was called.
Alipofika
When he arrived
mbele ya Samuel,
in front of Samuel,
Mungu akazungumza.
the Lord spoke.
Na alipozungumza akaconfirm kwa Samuel.
And he confirmed to Samuel.
Samuel akachukua ile pembe iliyokuwa na mafuta
Samuel took that horn of oil
akamwaga juu ya Daudi.
and he poured it on top of David.
Manake kuanzia wakati huo yale mafuta yalipokaa juu ya Daudi,
That means from that moment, when the oil was on top of David, David was king.
Daudi alikuwa ni mfalme. Lakini ona cha ajabu, pamoja na kwamba alikuwa mfalme, baada ya siku ile akarudi kuchunga kondoo.
But see the surprising thing. Even though he was king, after that day, he returned to keep sheep.
Ni mfalme mchunga kondoo.
He is a king, shepherding.
Kwa hakuna kondoo waliokuwa na CV nzuri
There is no sheep that had a great CV
kama kondoo waliochungwa na Daudi, kwa sababu walichungwa na nani?
than those that were shepherded by David, because they were kept by a king.
Pamoja na kwamba mbingu na ulimwengu wa roho zinamuona kama mfalme, amepakwa mafuta, lakini bado karudi tena kwenye ile kazi yake aliyokuwa anafanya.
Even though the realm of the spirit, they see him as a king. He's been anointed, but he still returned to what he was doing earlier.
What is happening here?
Nini kinatokea hapa?
Nimepakwa mafuta ya kuwa mfalme, lakini badala nianze kuona matokeo, bado hali haibadiliki.
I've been anointed to become the king. But instead of starting to see the results, things are not changing.
Ninatakiwa kuyadauti hayo mafuta?
Should I doubt this oil?
Ninatakiwa kumdauti Samweli?
Should I doubt Samuel?
No. Kwa sababu jambo moja ninalolifahamu, Mungu ni Mungu wa majira na nyakati.
Because one thing that I know, God is the God of time and seasons.
Na hiki ndicho wengi tunakosea.
And that is what many of us fail.
Tukipakwa mafuta tunafikiri wakati huo huo vitu vinatokea.
When we've been anointed, we think things happen right at the moment.
Daudi baada ya kupakwa mafuta haumuoni akidharau ndugu zake,
After being anointed, you don't see David disrespecting his brothers.
akarudi tena machungoni.
He went back to keep the sheep.
Sasa ngoja nikuonyeshe kilichokuwa kinatokea behind the scene,
Let me show you what happened behind the scenes that David didn't know.
ambapo Daudi alikuwa hajui. Daudi yuko anachunga ng'ombe.
He's out there keeping sheep.
Ukisoma mlango wa 17, Biblia inasema ghafla roho mchafu kutoka kwa Mungu akamuingia Sauli.
When you read chapter 17, the Bible says, a dirty spirit entered into Saul.
Manake Mungu akaondoa ulinzi wake juu ya Sauli.
God removed his protection over Saul.
Kwa nini aliondoa ulinzi juu ya Sauli?
Why did he remove the protection?
Kwa sababu Mungu alishakuwa amepata mfalme.
Because God already got a king.
Kwa hiyo Daudi yuko machungani, ulinzi uliokuwa juu ya mfalme uko juu ya Daudi.
So David is keeping sheep. The protection that was on Saul is on David.
Lakini mfalme amekaa na maaskari, lakini ulinzi wa kiroho umeondoka.
But the king is there with guards. But spiritual protection is gone.
Na ulinzi wa kiroho ulivyoondoka tu, pepo mchafu akaja akaingia ndani yake.
And when that protection left, a dirty spirit came inside.
Huo ulinzi umeenda wapi?
Where did the protection go?
Umeenda kwa Daudi.
It went to David.
Ukiangalia wakati wanaapishwa marais, baada tu ya kiapo, wakishakula tu kiapo, ulinzi unabadilika.
When you look at when kings are being vowed, right after giving the oath, after giving that oath, the protection changes.
Akirudi tu kwenye kiti, ulinzi unabadilika.
When they go to the seat, the protection changes.
Aliyokuwa nao ulinzi wa chini unabadilika. Kwa nini? Kwa sababu nafasi yake anayoingia kuna special walinzi ambao wanatakiwa kuwa nao.
Because the position they're entering, there is special protection they should have.
Kwa hiyo, kwa sababu Sauli amekataliwa, ule ulinzi ukaondoka, though nafasi bado ipo.
Because Saul has been rejected, the protection leaves. Though the position is still there, dirty spirits know.
Mapepo wanajua, wakamwangalia wakaona hapa hakuna ulinzi.
They saw there's no protection here.
Biblia inasema pepo zikamvaa.
The evil spirits overtook him.
Walipomvaa akaanza kupagawa.
And then he started to be disturbed.
Daudi hajui kinachoendelea.
David doesn't know what's happening.
Nakwambia Daudi hajui hata kama huko anakochunga kuna malaika wako pamoja naye.
He doesn't know there's angels with him where he's keeping sheep.
Anashangaa tu akipiga mluzi mbuzi wanamtii.
He knows that the sheep are following his orders.
Anafikiri ni experience ya kawaida.
He thinks it's a normal experience.
Lakini kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho, lakini yeye haoni.
But there's something happening in the spirit, but he can't see it.
Kwa mfalme baada ya kuona anapandisha, manguvu ya giza yanamtesa, ikaitwa kamati ya ghafla.
To the king, after seeing this, and evil spirits are troubling him, a committee was called.
Wakasema jamani, tutatue tatizo.
They said, let's solve this problem.
Nakumbuka mlango wa 16 kapakwa mafuta.
Remember, he was anointed.
Mlango wa 17 tu tatizo linaanza kwa mfalme.
In chapter 17, a problem happens with the king.
Wakasema ngoja tutengeneze kamati, tutafute namna ya kuweza kumsaidia mfalme.
Let us make a committee. Let's find a way to help the king.
Alafu ghafla mtu mmoja akaja na wazo kwenye kamati, akasema inabidi tutafute kijana mmoja ambaye ni maarufu kwa kupiga kinubi.
And one person came with the idea. We said we should find one young man who can play the lyre.
Watu watembee miji yote wamtafute huyo kijana, ili mfalme akipandisha tu kijana apige kinubi.
And they should find him everywhere. And the moment that happens to him, he should play his instrument.
Akipiga tu kile kinubi, mfalme atashuka.
And when he plays it, the king will be okay.
Daudi yuko machungani,
David is keeping sheep.
kikao kinaendelea kwenye hekalu.
And the meeting continues.
Wakasema sawa, tumepeana assignment.
They said, yes, we have this assignment.
Wakaenda wakazunguka, alafu ghafla mmoja akaja akasema tumetembea sana, lakini kuna kijana mmoja ni hodari, na huyo kijana anaitwa Daudi.
And they went around. And suddenly one came. They said, we've walked around. But there's one person who is good. And he is called David.
Huyo kijana akifanya hii kazi, kila kitu kitakuwa sawa kwa mfalme.
And when he does this job, everything will be okay with the king.
Kijana yuko machungoni, kikao kinaendelea Ikulu, wanamjadili kijana anayechunga mbuzi na kondoo.
He's out keeping sheep. The meeting is happening in the White House. They're discussing a shepherd.
Swali la kujiuliza, nini ilitengeneza ile scenario nzima?
The question to ask, what created the whole scenario?
Ni mafuta ya Samweli yaliyokuwa yamemiminwa juu yake.
It was Samuel's anointing that was upon David.
Though wakati yanamiminwa, nothing happened.
Though while it's being poured, hakuna kilichotokea.
Though baada ya kumiminwa, nothing happened.
Though after being poured, hakuna kilichotokea.
Amerudi kuendelea na kuchunga kwake.
He continued with his job.
Pamoja na kuombewa sana, bado hajakalia hiyo kazi anayotaka kuipata.
Even if he's been prayed for, he hasn't seated on that seat.
Bado anatembea na bahasha zake za kaki.
He's still walking with his envelopes.
Pamoja na kuombewa sana, bado ndoa yake ina shida.
Even if he prayed for you, his marriage has problems.
Inafika sehemu anaanza kudoubt yale mafuta.
To a point he starts to doubt it.
Kumbe katika ulimwengu wa roho mafuta hayajakaa kimya, yanakusanya watu, wanaweka vikao na yeye bado yuko machungoni.
But in the realm of the spirit, the oil isn't silent. It's collecting people while he's still out there.
Biblia inasema wakakubaliana.
They agreed.
Walipopendekeza jina la Daudi, hakuna mtu aliyepinga.
When they suggested David's name, no one went against it.
Daudi akatolewa machungoni,
David was taken from shepherding
akaambiwa utakuwa unakuja
and told, you'll come here and you'll play the harp.
unapiga kinubi. Kwa kazi yako ni kuwa karibu tu na Sauli.
So your job is to be close to Saul.
Manake sio kwamba atapandisha pepo alafu akakuite.
Not that they'll call you when it happens.
You need to be closer.
Lazima uwe karibu.
Kwa hiyo kila akiwa anaenda sehemu unakuwa naye karibu.
So you must be close wherever he goes.
Manake chai ya asubuhi ya mfalme,
That means morning breakfast for the king.
you are in.
Uko pale.
Lunch, you are in.
And his lunch. Uko pale.
Kama anatua, kama unafikiri nakutania, kaulize madokta wa rais.
If he has a tour, go ask the president's doctors.
Popote anapoenda na wenyewe wapo.
Anywhere he goes, she goes. They're there.
Kwa Daudi anaanza kupata
So David, he starts to get
kutritiwa kama mfalme wakati bado hajawa mfalme.
to be treated like a king while he's not yet the king.
Lakini katika ulimwengu wa roho tayari alikuwa na crown ya ufalme.
But in the realm of the spirit, he already has the crown.
Kwa hata hawa hawajui kwa nini wamtii huyu jamaa, kwa nini ale chakula cha huyu jamaa, kwa nini atembee pamoja na mfalme.
Even they don't know. Why should they obey this man? Why should he eat the king's food? Why should he walk with the king?
Ni kwa sababu ya mafuta yaliyokuwa juu yake.
It's because of the oil that was upon him.
Lakini angalia, kabla mafuta hayajawa juu yake
But look, before the oil was on him, there was a great resistance.
kulikuwa kuna resistance kubwa. Kitu kilichoko ndani yako ili kiweze kutoka kinapingwa isivyokuwa kawaida.
What's inside of you, for it to come out, it will be resisted more than you'd ever think.
Kuna watu wako machungoni lakini ni wakurugenzi.
Some people are out keeping sheep, but they are MDs.
Mimi nakwambia kuna watu wako kawaida lakini wamevaa crown.
There are people who look normal, but they're wearing crowns.
Katika ulimwengu wa roho hawa watu ni matishio sana.
In the realm of the spirit, these people are great.
Lakini katika ulimwengu wa mwili hata wao hawajioni kama ni matishio, kwa sababu mazingira yao ni yale yale.
But in the physical world, even they don't see themselves that way. Because the environment is the same.
Kwa sababu mazingira bado ni yale yale.
Because the environment is still the same.
Mbuzi ni wale wale, kondoo ni wale wale, chakula ni kile kile.
It's still the same goats, and the sheep are the same. And the food is the same.
Lakini jambo moja unalotakiwa kufahamu, haiwezekani Samueli akaja kwenye nyumba akaja na chupa ya mafuta.
But one thing you should know, Samuel can't come to the house and come with a horn of oil.
Hajaja na chupa ya mafuta kwa sababu umepauka.
Not because you need oil,
Ni kwa sababu anatakiwa kupiga muhuri katika ulimwengu wa roho.
but because you should put a stamp in the spirit.
Na ule muhuri ukija juu yako, hata kama wewe hauoni, huo muhuri utaonekanika tu.
And when it comes upon you, even if you don't see it, the stamp will be there.
Daudi pamoja na kupakwa hayo mafuta
David, even though he was anointed,
anaingia kwa mfalme.
he goes to the king.
Lakini utakuja kugundua kuna vitu ambavyo Daudi anashindwa kuviachieve.
But you'll come to realize there are things that David can't achieve.
Hakukaa muda mrefu akatoka kwa mfalme.
He hasn't stayed for a while. He moved from the king.
Akatoka kwa mfalme.
He left the king's palace.
Resistance. Akatoka kwa mfalme akarudi kuchunga.
He went back to keeping sheep.
Ana mafuta.
He has anointing.
Mlango wa 18, akiwa kwenye kuchunga, bado anaendelea kuchunga, kasikia kuna vita sehemu.
Chapter 18, while he's shepherding, he heard there's a war somewhere.
Jamaa mmoja anaitwa Goliath
One man named Goliath.
anatishia nchi nzima.
He's threatening the whole country.
Nchi nzima inatetemeka. Jamaa anatokea asubuhi, anatukana kuanzia mfalme mpaka watoto.
From the morning he comes up. He insults from the king to the children, and then he goes.
Alafu anaondoka. Alafu anakuja jioni, anawapa ya kulalia.
Then he comes back to insult them again.
Akiwatishia jioni, wanakaa na stress mpaka asubuhi.
When he threatens them,
Wakitaka kupoa anatokea asubuhi.
then he comes again in the morning.
Imefika nchi nzima inatetemeka.
The whole country is trembling.
Daudi siku moja anapelekea ndugu zake chakula.
One day David brings food to his brothers.
Katoka kuchunga.
He came from keeping sheep.
Mfalme katoka kuchunga, lakini ni mfalme mbeba chakula.
The king came from keeping sheep. But he's a king who brings food.
Pamoja na mafuta alionao, bado ana serve.
Even though he has the oil, he's still serving.
Bado anawatumikia.
He's still serving them.
Na anawatumikia saba ambao hawajapakwa mafuta.
He's serving the seven that are not anointed.
That level of humility, hicho kiwango cha unyenyekevu, hakuna namna Mungu akamwacha mtu wa namna hii.
That level of humility, there is no way God can leave such a person.
Anajijua kabisa nina mafuta, anajua kabisa naenda kuwa mfalme.
He knows I have the oil, that I'm coming the king,
Hawa kaka zangu walitaka kuchukua nafasi yangu wakaniacha machungoni, lakini bado ninaenda kuchunga.
that they left me out shepherding, but I'm still going out, and I still bring them food.
Nikitoka kwa kuchunga ninawapelekea chakula, wale chakula nirudishe vitu nyumbani niende kuchunga.
And then I bring back stuff and go.
Amefika pale anawauliza kuna nini?
And he went there. He's asking, what's happening?
Kaka akamwambia wewe ulitaka kuwa machungani kule.
He said, you should be keeping sheep out there.
Akamwambia kuna nini?
He said, what's happening?
Bado akaona na mzigo, akaenda kwa mtu mwingine.
He went to someone else.
Wakamwambia huyu jamaa anapiga kelele kila asubuhi na usiku.
They said, he's making noise every morning and night.
Akauliza, je, atakayemuua huyu mtu?
He said, the one who kills this man, this is not David.
Sasa huyo sio Daudi. Hayo ni mafuta yanazungumza.
That is the oil speaking.
Akauliza, je, atakayemuua huyu mtu?
He asked him, the person who kills this person, he doesn't ask, how will he be killed?
Haulizi atauliwaje uliwaje. Ndani yake tayari kuna mamlaka ya kifalme, though bado ni mchunga kondoo.
There is the king's authority in him, though he is still a shepherd.
Ndio maana kuna wakati mwingine huna hela, lakini unashangaa unaenda kuulizia ili gari.
Sometimes you don't have money, but you're going to ask for the car.
Ili gari linauzwa bei gani?
How much is this car?
Hauna hata hela ya boda boda, lakini kuna namna tu ndani yako ukijiangalia, unajua it's a matter of time.
You don't even have money for a vehicle. But when you look at yourself, you know ni swala la muda.
Sema hili Benz linauzwaje uzaje?
How much is this Benz?
Na service zake zinaendaje?
And how is the service?
Shingapi?
How much is it?
Ndio Daudi ilivyokuwa.
That's how David was.
Amefika sehemu anauliza, sasa atakayempiga huyu,
He asked the one who kills him,
atakayempiga huyu analipwaje lipwaje?
the one who defeats this man, how will he be paid?
Sasa sijui alikuwa anaitwa Daudi Mushi.
I wonder who he was called.
Alafu jamaa akamwambia
And they told him,
atakayemuua huyu atapewa sehemu ya mali za mfalme.
the one who kills this man will be given a portion of the king's wealth.
Lakini pia si tunakujua Daudi,
But also, we know you, David.
kuna zawadi,
There is a gift.
utaoa, na sio tu mke, mtoto wa mfalme.
You will marry, and not just a wife, a king's daughter.
Nakwambia hapo Daudi alijiona kama katoka gym.
And that is where David saw he came from the gym. Remember,
Kumbuka kinachomfanya Daudi awe hivyo
what makes David this way is the oil.
ni yale mafuta yanatengeneza scenario.
It's creating a scenario.
Umewahi kujiuliza kwa nini Goliath akiwa anasema ndio kipindi hicho hicho Daudi anakuja?
Have you ever asked, why as Goliath is speaking, it's the same time David is coming?
Ni upako ambao unadili na majira na nyakati.
It's the anointing that deals with time.
Unakusogeza kwa wakati sahihi.
It takes you in the right season.
Unakufikisha kwenye meeting wakati unahitajika.
It takes you to the meeting when you're needed.
Kuna wakati nilivyojifunzaga hichi kitu, nikamwambia Mungu nataka ni experience this kind of anointing.
When I learned this, I said, God, I want to experience this.
Pale ambapo unahitajika sana ndio unatokea.
When you're needed most is when you show up.
Sehemu ambapo wanahitaji kusikia sauti yako ndio unakuwa.
Where they need your voice is where you come.
Kipindi ambacho nchi nzima ilikuwa imedhoofika na inaogopa, ndicho kipindi ambacho jasiri mmoja alikuwa anahitajika.
Where the whole country,
Na ndio kipindi ambacho Daudi akatokea.
where one courageous person, and that is when David showed up.
Walipompa hiyo ofa,
When they gave him that offer,
Daudi akaenda kwa mfalme akapewa mavazi na kila kitu, akayakataa.
David went and he rejected the king's outfit.
Lakini kuna kitu cha ajabu. Daudi alipomuua Goliati,
When David killed Goliath,
ungetegemea nchi nzima imsherekee Daudi,
you would have expected the whole country to rejoice over David.
lakini haikuwa hivyo.
But it wasn't that way.
Ukisoma milango inayofuata na mistari inayofuata, hakuna shamra shamra za Daudi kumuua Goliati.
When you read the next verses, there's no celebrations for David to kill Goliath.
Ukisoma mlango mwingine, Daudi anaenda tena kupigana vita.
When you read the next chapter, David goes to fight in war.
Baada ya kupigana vita na kuua watu wengi, ghafla nchi ndo inataharuki, ndo anaanza kumwimbia wanawake.
After fighting that war and killing many people, suddenly the country relaxes and they start to sing for him.
Lakini Daudi ameua mtu aliyekuwa anatishia nchi, lakini hakuna cha ajabu kinachoonekanika.
But David killed a great person, but nothing is seen.
Na kibaya zaidi, mfalme anaongeza hasira juu yake.
And what is worse, the king is even more angry at him.
Ushakujiona unafanya kitu kizuri, unahangaika sana kukifanya hicho kitu, una riski vya kutosha, lakini baada ya kufanya hicho kitu you'll be surprised.
Have you seen you do something good? And you struggle to do something good. And you risk a lot. But after doing that thing, utashangaa.
Badala upongezwe na hicho ulichokifanya, inakuwa ndo fimbo ya kukuchapia.
Instead of being congratulated, it becomes what they use against you.
Watu hawaoni kabisa lile jema, na wakati mwingine hawataki hata kuliongelea.
People don't see the good at all. And they don't even want to speak about it.
Unaweza ukatoa ili ukakaa ofisini mpaka usiku na upewi overtime.
You can work in your office and you're not paid overtime.
Unahangaika, unakamilisha project, siku unawasilisha, wanampongeza rafiki yako.
And you finish that project, you're struggling. And when you hand it over, they congratulate your peer.
Hakuna anayeona.
No one sees it.
Manake kuna matokeo yanayokandamizwa,
That means there are results being suppressed.
hakuna anayekuongelea vizuri, hata ujitahidi kufanya kwa ubora gani.
No one speaks well of you, no matter how hard you try to do it.
Tukio la Daudi lilikuwa ni kubwa sana na Goliathi
David's event was very great.
lilikuwa ni kubwa sana.
It was very great.
Daudi hakukata tamaa, akaendelea kuwa mwaminifu, akaingia vitani, akaua watu wengi.
David didn't give up. He continued to be faithful. He went into war and he killed many people.
Kundi la wanawake likainuka, likaanza kuimba kwa kumsifia.
And a group of women arised. They started to sing and praise him.
Walipoimba tu kwa kumsifia, kwa sababu kaua makumi elfu, alafu wanasema Sauli kaua maelfu,
When they sang and praised him, because they killed tens of thousands, and Saul killed thousands.
likawa tatizo jingine.
It was another problem.
Sauli akasema popote atakapoonekanika huyu mtu lazima afanyaje?
Saul said he must be killed wherever he is.
Auawe. Umeshinda vita juu ya nchi,
You won a battle for the country,
alafu nafsi yako inatafuta ili uawe,
and they want to kill you.
na una mafuta,
And you have the oil,
na wewe ni mfalme.
and you are the king.
Anayekutafuta ufalme wake umeshakataliwa, na hayo mafuta yako juu yako.
And the one who's looking for you, his kingdom has been rejected, and the oil is upon you.
Roho zinazopinga matokeo wakati mwingine zinaweza zikaruhusu ufanye jambo, lakini hazitaruhusu upate manufaa ya hilo jambo ulilofanya.
The spirits that are going against results, they could allow you to do something, but you won't get the benefits of what you did.
Unaweza ukamsaidia mtu kwenye maisha kwa kiwango kikubwa sana, alafu siku kashindwa kumpa nauli,
You could help someone in life to a very great level, and one day they can't give you fare.
akakumbuka hilo tu ambalo hujawahi kumpa nauli,
They remember the one day you can't give them fare,
na umewahi kumsomesha kuanzia form 1 labda mpaka chuo, akalishikilia hilo moja, akasimama nalo hilo moja, akaueleza ukoo mzima juu ya hilo moja.
and you paid for all their school fees, and they can hold on to the one thing and stand with the one thing and tell the whole clan of the one.
Usifikiri shida ni yule mtu, kuna kitu ambacho kinafanya huyo mtu afanye hivyo.
The problem isn't him. There's something making that person do it.
Na nisikilize, ukiwa makini utakuja kugundua ni sehemu ya maisha yako.
When you're careful, you realize it's part of your life.
Unafanya jambo jema, lakini mabaya yanaibuka.
You do something good, but bad things come up.
Unafanya kwa wema sana, lakini mabaya yanainuka, kwa sababu sio wewe.
You do something very good, but bad things come up because it's not you.
Kuna spiriti ambazo zinaonyesha hivyo.
There are spirits that are showing that.
Hata ujitahidi kwa kiwango gani, litatokea tu baya.
No matter how hard you try, something bad will happen.
Na hata kizuri ambacho unakifanya hakuna mtu anayekiongelea, hakuna anayekiongelea.
And even the good that you're doing, no one will speak of it. No one speaks of it.
Lakini baya moja tu ndio hilo hilo watu wanalishikilia.
But one bad thing is the one that people hold on to.
Usipoelewa katika ulimwengu wa roho, ni rahisi sana kushindana na hawa watu.
If you don't understand of the spirit, you could try to go against these people.
Lakini hawa watu sio wao.
But it's not them.
Haiwezekani babake na Daudi amsahau Daudi kwa kupenda.
David's father, he couldn't have forgotten.
Kwa nini amwache ambaye ni mfalme na akachukua saba wengine akamwacha mmoja?
Why would he leave the king
Kwa nini?
and take 7 and leave the one?
Na huyo mmoja aliyemwacha ndio huyo mmoja ambaye Mungu anamhitaji.
And the one he left is the king.
Maanake kuna kitu kilitokea kwa baba yake ili yeye asitimize kile kitu ambacho Mungu kamuitia.
There's something that happened to Jesse for him to not fulfill what God wanted.
Kwa hiyo shida sio baba, shida sio Samueli kusikia, shida ilikuwa ni Daudi kuzuiliwa kufikia kwenye hatima anayotaka kufika.
The problem isn't the father. It's not Samuel hearing. It's David being stopped to reach the destiny.
Nilikuwa naongea na mama mmoja kwenye simu last week, akanisimulia namna ambavyo walipata msiba na akachukua hela zake zote kwenye account, kwa sababu familia ilikuwa kama imetelekeza huo msiba.
I was speaking to one woman, and she told me the way they had a funeral. She took all the money in her account because they left the family.
Kwa akahost ule msiba wote, kwa sababu alikuwa anampenda sana yule marehemu.
She hosted the whole funeral because she loved the departed.
Baada ya msiba wakaitisha kikao ndugu, Wakamuita wakamweka katikati.
After the funeral, they called a meeting. And they put her in the middle.
Wakasema uliamua kumuua na sasa unasherekea.
They said, you killed her, now you are celebrating.
Akalia sana.
And she cried.
Akaniambia, mtumishi, laiti zile hela ningefanyia kingine.
She said, Minister, I could have done something else with the money.
I did it for good.
Nilifanya kwa wema.
Lakini viboko vimenigeukia.
But now they turned it against me.
Mara ngapi tunatenda yaliyo mema sana
How many times do we do good?
kwa nguvu nyingi.
With great effort.
Kuna watu tumewasaidia sana kwa ukubwa sana, tunapata tunachokitaka.
There's people we've really helped to a great level. Do we get what we want?
Mbona wengine wakifanya vitu vidogo vinaonekana?
Why do people sin when they do small things?
Nilikuwa naongea na mtu mmoja, akaniambia, mtumishi, mimi na hiyo shida.
I was speaking to someone. He said, I have that problem.
Akaniambia cha kushangaza, mpaka namaliza chuo
And the amazing thing is, until I finished university, my certificate was called with someone else's name.
cheti changu lilitajwa jina la mtu mwingine. Nikadhani labda kwenye cheti pale wamekosea kutype.
I thought maybe it was an error,
Baadaye nakuja kupitia kile cheti kimeandikwa jina langu.
but it was written my name.
Lakini siku zetu ilibidi nifadhaishwe.
But I just had to be humiliated.
Kikatajwa cheti jina Godfrey Kehogo.
And they said someone else's name.
Kwa kabaki wenzako watu wanapokea vyeti, yeye hajanyuka.
So it didn't go up.
Akasema lakini wala sikushangaa kwa sababu ni series ya maisha yangu.
But I wasn't surprised because it's what's happening in my life.
Chochote ninachokifanyaga kikubwa, yale matokeo no one appreciate it.
Anything good that I do, hakuna anayefurahia matokeo.
Ninaweza nikafanya wema sana, ninaweza nikampenda mtu sana, alafu huyo mtu ndo akaja kuwa mwiba kwenye maisha yangu.
I could do good. I could love someone so much, and that person could be the one to hurt me.
Hatutaki kupambana na hao watu.
We shouldn't fight against those people.
Kwa nini kama huyo mtu ana shida, mbona inatokea na kwa wengine pia?
Why is it happening to others too?
Inawezekana kwenye ofisi yenu mnafanya wengi vizuri, kwa nini wewe chako ndo kinaonekanika kibaya?
Maybe there's many in your office. Why is your thing the one that looks bad?
Something is not wrong with others. Something is wrong with you. Na kuna kitu ambacho kinawindwa,
And there's something they're looking for.
kwa sababu shetani hawezi kumisuse his power.
Because Satan can't misuse his power.
Shetani hamshikilii mtu asiye na matokeo.
He can't hold to someone without results.
Akiamua kukushikilia sehemu, kwa sababu anajua kuna tukio na kuna tokeo ambalo litamglorify Mungu.
When he holds you somewhere, because he knows it's an event that will glorify God.
Tuna kina Daudi wengi bado wako machungani, wanapambana, wanamuua Goliati, bado inakuwa shida.
We have many Davids. They're still keeping sheep. They're fighting, and they kill Goliath, but it's still a problem.
Wanaenda wanapigana vita, wanaua mamia na maelfu, alafu nao wanatafutwa wauawe.
They go fight in the war. They kill thousands of people, but they're still being hunted.
Ukimsoma Daudi utaona ilitakiwa ifike sehemu amwambie Mungu, kama huo ufalme siutaki.
When you read of David, you see, he should have reached a point. He said, I don't want to be king.
Kwa sababu toka siku amepakwa mafuta, soma historia vizuri, kabla Daudi hajapakwa mafuta hakukutana na tatizo.
Because from the day he was anointed, read the history, he didn't have an issue before that.
Toka siku ya kwanza Daudi anamwagiwa mafuta, ndio siku matatizo yalimwanza.
Since the day he's been anointed is the day problems started.
Angeweza kuquit, lakini kumbe matatizo yote yalikuwa yanamwandaa kufikia kwenye kile kiti ambacho Mungu anamuitia.
He could have quit. But all those problems were preparing him to reach the position that God called.
Kwa watu wote, ili tufikie kwenye ile hatima, hautakiwi kukata tamaa.
So in order to reach the destiny, you cannot give up.
Kama ni cha kiroho, uko sehemu sahihi sana.
If it's of the Spirit, you're in the right place.
Hakuna pepo atakayekaa kwenye hilo eneo Mungu anapoleta ufunuo wa namna hii.
There is no evil spirit that will stay in that place. When God brings the revelation,
Na kama ni bidii, basi tutakufundisha na kukuhamasisha.
and if it's effort, we will teach you and motivate you.
Kwa hiyo hakuna namna linaweza likawa ni la kiroho au la kimwili na usipate solution yake.
You can't not get a solution here.
Tuna jambo moja tu, tuna kazi ya kukwangua haya madude.
There is one thing we have. We're removing these things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Niliwasimulia siku moja, nikamwambia kuna sehemu mimi niliendaga kuhubiri,
I told you one day, there's somewhere I went to preach.
Nilihubiri nguvu za Mungu zilikuwa zisizokuwa za kawaida.
And the power of God was supernatural there.
Yaani nimemaliza, tulikuwa watumishi kama wanne.
We were 4 ministers there.
Tumemaliza ile service.
When we finished the service, you look at your fellow,
Unamwangalia mtumishi mwenzako, unajua kabisa kuna kitu ana appreciate.
you know there's something they appreciate.
Aliyetualika kwenye mkutano akipita anakuambia Sunbella, siongei chochote, anaenda.
The one who invited us, he said, Sunbella, I won't say anything.
Lakini nimemaliza huo mkutano, hakunipigia hata simu kama nimefika salama nyumbani.
When I finished the meeting, he didn't even ask if I reached home safely.
Hakuna anachokumbuka tena.
There's nothing he remembers.
Performance ilikuwa kubwa sana ya nguvu za Mungu, lakini hakumbuki.
It was a great performance of God, but he doesn't remember.
Nikaja kugundua sio mara moja, mara nyingi nikienda kutumika, hata Mungu atembee vipi, lakini hakuna mtu anakumbuka hicho kitu.
It's not once. Many times when I go, no matter how greatly he does, no one remembers it.
Niliwahi kusimulia hicho kitu. Siku moja nikaanza kuomba, nikajua hii ni shida.
One day I prayed. I knew it's a problem.
Then nikiwa naomba, I saw my grandfather, babake na babangu,
As I was praying, nilimuona babu yangu, my father's father,
kwenye ndoto.
in my dream.
Nikaona ninatembea, alafu ninachora mistari, alafu yuko kwa nyuma anafuta mistari.
I saw him walking, and I'm drawing lines, and he's behind me, and he's removing the lines.
Nikashtuka, nikasema ha, hii ni mizimu upande wa babu yangu.
And I got up. And I said, these are spirits on my grandfather's side.
Kumbe shida sio yule pastor.
The problem isn't the pastor.
Nikaanza kushughulikia.
And I started to pray.
I pray, I cast it.
Niliomba.
Nikasema Mungu, hakuna namna nitaweka alama sehemu na wewe.
I said, God, there's no way I can leave a mark and for it to be removed.
Hiyo alama ikaondokeka. Nikasema kuanzia leo nitakachohubiri kitakaa mioyoni mwa watu, hakuna atakayekitoa.
From today, what I preach will stay in people's hearts.
Atakayenisikiliza, iwe ni redio iwe ni TV, hata sahau hilo somo.
Whoever listens to me, it will be radio or TV, they will not forget.
I pray.
Niliomba.
Na nakwambia nikaona matokeo. Nikaona matokeo.
And I started seeing, and I saw results.
Ghafla nikaanza kuona matokeo. Na baada tu kama wiki moja, mchungaji yule yule ananipigia simu.
And after 1 week, the same pastor calls.
Anambia unajua nimekukumbuka sana.
He says, I really remembered you.
Nikasema, wewe. Lakini imagine ningeweza kumlaumu,
I could have blamed the pastor, but the problem was with me.
kumbe shida iko kwangu. Kuna jamaa wanajua kwamba huyu tukimwacha aende kwa namna anavyoenda hivi, kuna sehemu atafika na tutaathirika.
They know if they leave you to go on, there's somewhere he will reach, and we will be affected.
Nataka nikupe hii assignment na wewe.
I want to give you this assignment.
Hebu jichoke.
Be tired of yourself,
Jichoke afu jikasirikie.
and then be angry at yourself.
Jichoke, jikasirikie. Kuna vitu ukiviona, don't take it easy. Ifike sehemu tuseme enough is.
Say enough is enough.
Unajua hakuna jambo jema ufanye kazi afu upate reward sawa sawa na kazi uliyoifanya.
There's nothing good. You work hard and then being rewarded according to your work.
Ina uplift.
It uplifts you.
Ina uplift.
It uplifts you.
Tulikuwa tunaenda Dodoma na disciple na kina Mote na kina Mariam last week.
We went to Dodoma with disciples.
Every area tunaposimama, people, oh, Pastor Kyando.
Everywhere that we stood up,
Imagine hata kama ningekuwa kwenye TV na sijashughulika na babu, wanasema kasura mbona kama tunakajua ni kanani?
even if I was on TV and I hadn't worked with the grandfathers, they say, who is this man?
Lakini dealing with a spiritual source inakupa physical breakthrough.
It gives you a physical breakthrough.
So Jumapili tunaenda kuwa na very special prayer.
So Sunday, we'll have a special prayer.
Sasa ainisha, maana tunaenda kumalizia hii series.
We're going to conclude this series.
Ainisha matokeo. Tumejifunza karibu wiki 4, wiki 5.
We learned for 4 to 5 weeks.
Wapi ambapo umebanwa?
Where are you stuck?
Wapi ambapo huoni matokeo?
Where do you not see results?
Kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye shule, sehemu gani ambapo huoni hayo matokeo?
In your finances, in your health, in your school. Where do you not see these results?
Alafu mimi na Pastor John Jumapili tuna kazi moja ya kufinalize.
And Pastor John and I, we have one job to finalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunataka tudili na hayo maeneo.
We want to deal with these areas.
Nilikuwa naongea na binti mmoja nafikiri mwaka jana.
I was speaking to a young lady.
I prophesied to her kwa kitu Mungu alichokiweka ndani yake.
I for what God placed inside of her.
And then she starts.
Na akaanza.
Alipoanza things were very difficult.
Things were very hard.
Hakuna kinachotokea.
Nothing happens.
Nikamwambia usichomoke, hiyo ndo njia.
I said, don't give up, that's the way.
Juzi anakuja ananiambia, baba, we acha tu.
2 days ago, she says, Father,
Namwambia nini? Ananiambia unaona haya mambo haya.
I said, do you see these things?
Unaona nilipofika huko.
Do you see where I've reached?
Lakini mpaka kafika pale tulipambana na kila madude yanayoleta resistance.
But until she reached there, we fought against everything.
Tulikuwa tunaomba pepo zinaapa
We would pray and spirits would swear
kwamba huyu hatafika unakotaka afike.
that this person, she will not reach where you want her to.
Na mimi naapa kama nimeitwa,
And I also gave an oath. If I was called,
yani kwa hili, kwa huyu hapa ninajipimia wito wangu.
then I'll test my calling here.
Lakini tukaona results.
But we saw the result.
Sisi kama watumishi wa Mungu tukiona matokeo hatukufurahii wewe, tunamfurahia Mungu aliyetupa kazi na tunaitekeleza.
Us as ministers, when we see results, we don't just celebrate you. We celebrate God who gave us the job.
Kwa hiyo kijana, tuna hiyo shughuli moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
So next week we'll do that.
Special prayer kwa ajili yako.
A special prayer for you.
Special prayer kwa ajili yako. Na nazungumza na wengine walioko online.
And I speak to those online.
Mafuta yanaweza yakawepo kwenye chumba.
The oil could be inside the room.
Toka machungani njoo kwenye chumba.
Come from where you are, come to the room.
Kwa sababu hii pembe ya mafuta inakuhusu.
Because this horn of oil is yours.
Tukishafanya maombezi ya nguvu za giza Jumapili, nitaingia na phase 2 hiyo hiyo Jumapili
When we pray against the evil spirits on Sunday, I'll go with phase 2
ya kuruhusu upako juu yako wa kukufikisha unakotakiwa kufika.
to allow the anointing upon you, to help you reach where you should reach.
Kwa hiyo tutakwangua nguvu za giza kwanza, alafu tukishamaliza nguvu za giza na tutakuwa tuna mafuta kwenye hiyo pembe.
So we'll remove evil spirits first. And when you're done with evil spirits, we will have anointing in that oil.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kwamba tutakuja na mafuta hapa.
Praise the Lord. Not that we'll come with oil.
Sisi mafuta ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Amen.
It's the Holy Spirit himself.
Amen. Kuna mtu mwingine kashtuka huko. Kwanza mafuta hayana shida. Wala asikupe shida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Pastor John tukitwaga sehemu, kwa mfano ukiniita kanisa lako kuna mafuta nawapaka. No problem for me. It's not sin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameamua kupata njia hiyo na hakuna pepo, basi nakupaka mafuta unang'aa vizuri kama kitumbua.
Praise the Lord.
Simama pole. Nataka nikupe prayer point moja.
I want to give you one prayer point.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka nikupe one prayer point. Kwa dakika chache tu, dakika 5 tutaenda kuomba.
We'll pray for a few minutes.
Kama kuna chochote unachotakiwa kukipossess
If there's anything that you should possess,
within this year,
katika mwaka huu,
yani chochote ambacho unatakiwa kukimiliki,
anything that you should possess,
matokeo yoyote unayotakiwa kuyaona before this December, kusiwe na namna yoyote ile ya spirit yoyote ile ambayo ita resist.
any results that you should see, kabla ya December hii, there should not be any way for any spirits that would resist you.
Nataka tuombe haya maombi ili kama kuna chochote
I want us to pray this. So if there's anything
Jumapili kikakutane na Mungu.
on Sunday, we will encounter God.
Kuna watu wengine promotion zipo katikati.
There are promotions for some of you here.
Kuna wengine season zimechezewa. Usikute mwezi wa 4 ulitakiwa umepandishwa cheo.
They've played with some of the seasons.
Ndani ya mwaka huu kuna vitu ambavyo kwenye package yako ulitakiwa uvipokee.
There's some packages you should have, and maybe you haven't received.
Yamkini bado hujavipokea. Ni kwa sababu ya hizo resistance.
It's because of these resistance.
Nataka tuwe tuna hii prayer point.
I want us to have this prayer.
Mungu, lile wingu lako litakaposhuka,
When your cloud comes down, when your power comes down, you've spoken about deliverance.
ule uwezo wako utakapokuja, umezungumza kwa habari ya kutufungua. Hiyo siku itakapofika, chochote ambacho kinanishikilia bado,
When that day comes, anything that's holding me, God,
chochote kinachozuia hayo matokeo,
anything that's stopping the results,
ikawe mwisho.
may it be the end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ili tunapokuwa tuna Exodus night,
So as we have Night of Exodus, we will celebrate
tukasherehekee kweli kweli, tukiwa tumekumbatia majibu yetu.
while we hold our results.
Amen. Yupo Mungu.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayasikiaye maombi yetu.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu asikia, yupo Mungu mbinguni ayajibuye. Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni ayajibuye. Tunapoomba, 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 usikiae maombi ujibuye kwa moto.
Yes.
Baba mwaminifu, usikiae maombi, ujibuye kwa moto. Baba mwaminifu.
Hebu ingia kwenye maombi, mwambie Mungu kwa habari ya hiyo Jumapili, mwambie Mungu kwa habari ya mpaka Disemba. Kama jina lako linatakiwa kutamkwa sehemu, likatamkwe. Kama kuna watu wanatakiwa kuweka sign sehemu, kama kuna mtu anatakiwa kukupa hela, chochote ambacho kinatakiwa kutimia kabla ya Disemba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, raka shete sotoraha lekratosetekaya. Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho natakiwa kukiona, chochote nachotakiwa kukiexperience, hata kama bado hakiko kwenye mikono yangu, kiko kwenye mikono ya wengine, katika jina la Yesu, katikati ya mimi na wao hakutakuwa na chochote kitakachozuia, hakutakuwa na chochote kitakachozuia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kinachotakiwa kuingia kwenye himaya yangu, chochote kinachotakiwa kuingia kwenye mikono yangu, Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza inayowasaulisha, kila nguvu ya giza inayowafanya wa ignore, kila nguvu ya giza inayoona si qualify, kara shataka rasoto rebasata yadea resota la mandaka jetaradoskataya rekoshataya bashataka jetarabashataka prokoteletete, popote ninapotakiwa kuwa, hata kama ni kiti ninachotakiwa kukalia, hata kama yuko mwingine, ulitengeneza mazingira ya Daudi kuingia ikulu. Shatakarabashatakaraha orabashataka, vikao vilikaliwa hata bila ya yeye kuwepo. Rashataka, wakawepo watu watakaokaa na kuongelea jina langu, wakawepo watu watakaokaa na kujadili jina langu, hata kama si wajui. Jetarabashatakarasato repatakaya nondo ledasata rokoshataya rekeshetekea robashatakaya. Pray, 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 pray. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nguvu yoyote Nguvu yoyote, nguvu yoyote, nguvu yoyote, nguvu yoyote, nguvu yoyote, nguvu yoyote inayoleta resistance, nguvu yoyote inayoleta resistance, nguvu yoyote inayoleta resistance. Rakashata karabashata leka rabashata kaya robazata ya dozeteke rekosheteke rabasataka robashataka rabashata rakashataka rabashata rokoseteke raba.
Majina yetu Bwana yakatamkwe na yakapate kumiliki kule kwenye vile viti ambavyo Mungu umekusudia, kule kwenye nafasi ambazo Mungu umekusudia, nafasi mbalimbali, nafasi mbalimbali, nafasi mbalimbali, nafasi mbalimbali, nafasi mbalimbali, nafasi mbalimbali, kule Mungu ambako kuna nafasi yangu ambayo napaswa kumiliki kabla sijavuka 2021, kule ambako napaswa nimiliki, kule ambako napaswa nimiliki, kule ambako napaswa nimiliki. Jina langu likapiga kelele kwenye masikio yao, jina langu likapiga kelele kwenye mioyo yao, jina langu, jina langu, jina la kazi niifanyayo, jina la kampuni, jina tarabosokoroko rataya basata radia kori kori kanda radaya kori kanda radia boshata. Daudi walimjadili akiwa hayupo, Daudi alijadiliwa akiwa hayupo. E Mungu, na mmoja akasema, nimetafuta mmoja apige kinanda, nimetafuta mmoja apige kinanda, mtoto wa mzee Yese anafaa. Baba, akawepo mmoja atakayesema kati ya tumtafutaye fulani ndio anafaa, jina langu ndio linafaa. Rabo sheketi korobo sata rabo sakaya radia basa rade radea rade radea. Ni mmoja alitoka kwenye nyumba ya mfalme akasema, nimemwona mmoja mtoto wa mzee Yese. Baba, walioko online na tulioko hapa, tuinulie mmoja atakayeondoka kutafuta, na akirudi aseme, nimemuona fulani ndio anayestahili, nimemuona fulani kati ya kampuni zote, nimeona kampuni ya fulani, kati ya CV zote nimeona CV ya fulani, kati wenye ufanisi wote nimemuona fulani ndio mwenye ufanisi. Raba shaka raba sata. Mungu tunakushukuru kwa sababu kabla tujavuka 2021 tutamiliki kwenye nafasi. Kabla tujavuka 2021 hakuna mstari wowote kwenye ulimwengu wa kiroho utakaotuzuia, utakaotuangusha. Karabasata rabasita. Sema katika jina la Yesu, jina langu lilindwe na ulinzi wa Mungu. Jina langu lisifutike tena. Hebu tamka jina lako mara tatu. John Christopher Sembatwa. Kama una kampuni, tamka jina la kampuni. Kama umeajiri, kama una ujuzi fulani, tamka huo ujuzi. Ndio title yako, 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 ndio title yako. Imani ni kuwa na uhakika, ni kuwa na uhakika. Amini, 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 amini. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina langu, jina langu, jina langu litabeba wema na fadhili za Mungu na mwangaza wa Kristo na nuru ya Kristo vitatawala kwenye jina langu, na kibali kamilifu vitakuwa kwenye jina langu.